Babangu takatifu, naitwa Alex Ali 26 number. Bana, ukiona ujumbe uelewi bro, huo sio wa kwako, na ukiuelewa mwanangu, huo ujumbe umekufikia. Nadhani ukiufuatilia vizuri utajua kwa kina. Bana, leo niko na KD Mnyama, mnyama mnyama ambaye anatoka Kiriwiii Bisoshi. So anatoka bro, mpaka leo yumo. Ila kuna skendo fulani imetoka hapa katikati, mshikaji eti hayumo tena. Bro, mambo vipi kwanza?
Poa poa bro.
Mimi nakuita bro afu unaniita bro, inakuwa imekaa vipi?
Au nikuite mkwe, maana naona umetinga suti alafu.
Bana, mimi nimetinga suti na unajua mambo ukweli ukweli tena.
Haya poa.
Bana, labda tuambie kidogo kwa nini ulitoka Grand Music?
Kutoka bro, mimi sijatoka, sema ni maneno ya watu.
Na fununu pia zinasikilika za kuwe kutoka Grand Music.
Hizo fununu ambazo zina sababu. Mtu anaweza akasema umetoka sehemu fulani na hujatoka. Mimi sijui, labda unaweza ukaniambia mimi na ambao watu wanakuambia KD katoka kwa sababu ya hivi na hivi, sijui.
Kuna caption fulani inaumiza sana watu roho moyoni. Ameposti follow Bugatti Kapolo Matete toka nani True Music, yeye ndio CEO pale. Amemposti nani Sadi K Melody ambaye ni tajiri wa G2 Music. Hichi kitu kiko vipi kwanza?
Mimi nashindwa kukielewa, na mimi jana niliona. Mbona nifikiria kuna kitu nifikiria, lakini nilichukulia alafu nikaja ya majibu pekee yake. Kiriwiii Bisoshi ndio ambayo linaitwa Jishatoka.
Kiriwiii.
Ya kwenye Kiriwiii.
Kweli kabisa.
Kweli na Sadiki alikuwa ni mtu hilo jitu ilivyoisha, nafikiri Sadiki alikuwa ana manage The Star Girl. The Star Girl mpaka amekuja kutoka na The Star Girl bado ipo Kiriwiii Window, nashindwa kuelewa shida iko wapi. Ni kwa upande wangu nichukulia kawaida tu, kama Polo ameposti kule, kwa upande wangu nichukulia kawaida, lakini sijui kiundani kama imekuwaje
Hivi Nyago kwenye timu yeye ni kama nani? Yeye Nyago kama Nyago Ya Grand Music.
kwenye timu. Yeye ni kama CEO wa hizi kundi tatu hapa, lakini ukienda kwa upande wa usimamizi na wasimamizi ambao wako pale, yani yeye yuko chini ya hao, kuna Vyengena, kuna Raso, nafikiri hao wawili, na yeye akawa amefuatia CEO hayo makundi.
Kuna caption fulani ameandika WhatsApp inaandikwa nitabadilisha kila kitu Kiriwiii. Hiyo caption imekujaje?
Mimi mwenyewe nimeiona, lakini sijui kama anamwambia nani na anamtumia nani mafumbo. Mimi sielewi. Unajua mimi ni mtu ambaye sikuwa na vijembe jembe, sinaga mambo mengi sana, maana nishawahi kutishiwa maisha mpaka leo.
Ushawahi kutishiwa maisha na Nyago Mende?
No, aweza kanitishia yule ndugu yangu. Sema nini? Tishiwa kwangu maisha, niliwahi kupigwa vitu ambavyo mimi sijielewelewi, sikuwahi kufikiria kama naweza nikavipata. Anaita pwazo, sumu. Sasa ujue hiyo sumu sijaipigwa tu kwa sababu nipigwe kwa sababu KD ana miera au kwa sababu KD ana nguo nyingi, fashion, akitoka ni hii, akitoka ni hii, hajawahi kuvaa mtumba, hapana. Nimepigwa kwa sababu ya hivi Kuimba imba.
Kuimba.
Ndio leo nionekane namtumia mtu kijembe. Mimi sina babu, sina bibi ambao anaweza akanipa kitu bwana KD kulia pale ili wakikufuata kukute huko hivi, hapana. Nakimbia.
Lakini kuna skendo fulani zimeenda kuwa unataka kutoka kwenye Grand Music. Hiyo sijui ni kweli au na umejipanga vipi na ndani ya siku gani unaweza ukatoka?
Mimi kutoka kule bro, sidhani kama inaweza katoka, maana Kiriwiii ni kundi, kwanza tuseme tu Grand Music ni kundi ambalo lina mkataba wake, na mkataba naweza nikasema umenibana. Mimi naweza nikasema tu naweza nikasema kwa upande wangu nimetoka, naweza nikakujibia hapa nimetoka kweli, kama unavyosikia kule nimetoka, lakini kwenye wimbo kaniona.
Lakini tunajua Kiriwiii mpaka dakika hii nasikia kuwa fununu haina management. Sijui hicho kitu mnakimudu vipi?
Management zipo, si wanajulikana, kuna Shuku Steven, V Ivoni na Gizi. Sema Gizi hayupo kwenye upande wa management, lakini naweza nikamweka kwa sababu naye anatoa support kubwa ambayo imelingana na management.
Wewe kama KD Mnyama umeegemea upande gani kuhusiana na Sadi K Melody?
Sadi K Melody, Sasha tangaza kundi lake la True Music kule ambalo itakuwa bia. Mimi sina kitu cha kuegemea. Kwanza sina usemi, niko hapo tu na mimi nishuhudie hilo kundi ni kundi au ni kundi gani, ni wasanii gani watakuwa pale.
Lakini G2 Music ilikuwa ni kundi ya Kiriwiii kama sijakosea.
Ilikuwa ni kundi la Kiriwiii. So ilikuwa ni kundi G2 Music, jina ambalo lina wasanii walikuwa Kiriwiii. Sasa hivi wamechukua tu jina kule, na wasanii ambao wataenda kule sio wale ambao walikuwa kwenye kundi la Kiriwiii. Hiyo G2 yenyewe watakuwa ni wengine, na ndio maana mimi niko hapa tu kusubiri hiyo suni niwaone ni wanani wakina nani.
Kina wa upande wa pili kule. Mtalimudu vipi ili swala la nani, mtalimudu vipi ili swala la True Music kuwe G2 Music na Grand Music kuwe G2 Music? Hilo swala mtalimudu vipi kwanza nyinyi kama nyinyi?
Hapo ndo kuna ugomvi fulani. Unajua bwana, sehemu ambayo ina wajanja wawili, wanakuambia sehemu ambayo ina wajanja wawili, hiyo sehemu waga hainogi. Mpaka mmoja akubali kushindwa ndo upande mmoja kuna noga. Sasa tutaona, sababu mimi sio CEO, siwezi nikatoa tu maamuzi yangu niende nitoe pale fanya hivi na hivi, na wakati CEO hapo pale hawajaamua vya kuamua. Kuna watu ambao wengine hawakuwagi waelewa. Wewe unasema nini bwana? Wewe ushawahi kufikiria? Hapana. Kwa tuko hapa tuone tu. Huku G2 na kule G hapa nione ambaye atakubali kushindwa kumwachia mwenzake bwana. Chukua basi hilo ndio.
Wewe unawaambia nini watazamaji wa Herry Media?
Nitakuambia tu walichokuwa wanasikia kwa KD Mnyama kwamba KD Mnyama ametoka, ametoka. Hapana, mimi ndo KD Mnyama mwenyewe na nawaambia leo kwamba hapana, sijatoka. Hizo ni fununu tu za Uongo, ni za uongo. Unasema kwamba KD ametoka na ushahidi hauna, yani hauna hata kanusu ka ushahidi ka kusema kwamba KD ametoka kwa sababu ya hivi, nasikia ametoka kwa sababu ya hivi, hauna. Lakini mimi na sababu zangu bwana, sijatoka kwa sababu ni hii ni hii ni hii. Mimi ni wa pale pale tu, nitaenda wapi? Sema niache, sitarudia kwa harusi.
Kwa hiyo nataka umpe ujumbe tajiri wa G2 Music, umpe ujumbe wake. Mfikie, nimfikishie.
Ujumbe wake bwana Sadikei Melody, popote ulipo, sijui kama unafuatiliaga hii media, naweza nikasema tu maamuzi yako soma ba ni mazuri, maana wewe ni mtu ambao unatafuta tu, naweza kusema kwa upande mwingine unatafuta hela. G2 So maarufu G2 ni kundi ambao ilikuwa ishaanza kulipa, tuseme ile channel ilikuwa ni kundi ambalo ilikuwa ishaanza kulipa, na ni mtu ambaye alikuwa ashaanza kupokea hela kutoka kwenye ile channel yake.
Au anatafuta umaarufu.
Sasa labda ulikuja kufikiria channel ikikaa bure kutokuingizia hela na ni channel ambayo ishaanza kuingiza, akaona so fair, ngoja atafute wasanii wengine wakiwa ashatoka. Kwa mimi nampa hongera kwa maamuzi yake, lakini utata naona uko pale. Wewe uposti G2, mwingine aposti G2, kuna
Fupi mwambie abadilishe, tumwambie abadilishe jina.
ndio ushauri wangu, maana mimi naona hivyo hivyo.
Sadikei Melody, badilisha jina. Ibana, huu ujumbe ni wa Sadikei Melody. Nani KD Mnyama anamwambia Sadikei Melody bana, fanya ujuavyo, lakini jina la G2 Music hatutaki liame True Music. Au kama nimekosea?
Hujakosea, sema wewe una kazia kazia.
Nataka na mimi kazie sasa. Kazia na wewe au wewe kazia.
Wewe una kazia kama unampokea mtu vile,
Basi kazia wewe, kazia.
aone kama nimenuna. Hapana, ni kama ushauri. Maana sehemu yani hauwezi ukaweka kundi mbili ambazo zina jina moja. Kwa hiyo ushauri ni huu, ili issue usikuwepo, mmoja akubali kushindwa tu, na mtu ambaye atakubali kushindwa ni wewe. Kubali kushindwa.
Mtaje kabisa jina, mwambie jina ni Sadikei Melody, kubali kushindwa. G2 Music ipo Grand Music tu. Mwambie sasa wewe.
Sawa, Sadikei Melody, wewe ndio unatakiwa ukubali kushindwa, badilishe jina ambalo litakalo kwenda huku kubakia hiyo hiyo, na tuone kazi itaendaje. Lakini kusema kugombania jina hapo, tarogana baba.
Uchawi ni mwingi huko kwetu Sadikei, uchawi ni mwingi. Ngoja mimi nikushauri, labda unamtetea hivi. Sadikei, uchawi ni mwingi sana. Kwa hiyo badili jina G2 Music. Usena G2 Music, True Music. Hatutaki. Mimi ni mshabiki wa Grand Music dam dam bana. Sitaki kabisa tuhamishie jina True Music ya G2 Music kwenye True Music. Sitaki hicho kitu. Bana, ulikuwa na KD Mnyama, mnyama mnyama ni mnyama kweli kama unavyomuona. Sio mnyama, ni mtu, lakini sema amejiita mnyama kwa sababu vitu vinaenda na wakati.
Hata ukiona kwenye paja huko stake ilipo ndo wanajiita mnyama.
Kwa hiyo vitu vinaenda na wakati. Kama vinaenda na wakati, ulikuwa na mimi Alex Ali 26 namba. Ndio maana na kauli yangu fulani bwana, ukiona kama ujumbe huuelewi, huo sio ujumbe wako, na ukiuelewa bro, nishakufikishia huo.